MCHOME Mapovu tuko naye hapa. Mchezo umemalizika, Young Africans anashinda bao 4. Story kubwa si Yanga kushinda. Story kubwa ni Andrew Buyel Tembo kufunga. Mchome anatabasamu kusikia jina la Andrew Buyel Tembo kufunga.
Unajua mimi kinachonifurahisha zaidi yani kuichambua mechi ya Yanga sio kazi, kwa sababu mpira wanaocheza unaonekana. Leo hapo ukiangalia hamna goli la kanuni, yani goli hadi mchambuzi uingie uka Google offside inapatikanaje, sijui deflection, sijui nini, uanze kuwaelewesha watu, hamna. Blaza, Yanga inacheza mpira unaonekana. Kadri siku zinavyozidi kwenda Yanga inazidi kuongezeka ubora, na hii Yanga inavyozidi kuongezeka ubora ndio kwetu wana Simba inakuwa mbaya zaidi. Mimi nilianza kufurahi nilivyoona Yanga inacheza vibaya, nikasema angalau msimu huu tunaweza tukajifuta machozi kwa ubingwa, lakini kwa Yanga anavyokuja huyu, hapana. Nini tena huko?
Anasoma bombo.
Soma bobo.
Swala la Andrew Buyel kufunga, watu wengi walikuwa wanaona kama Yanga wamepigwa kwa Andrew Buyel. Watu wengi wakaona Yanga bwana Andrew Buyel sio mchezaji, Yanga wamepigwa. Leo amefunga bao 2. Unazungumziaje?
Yani kwanza Boyeli ni forward, sema ni familia. Sema aina ya uchezaji wa Boyeli na Dube ni tofauti. Unajua Dube ni aina ya forward anayeshambulia. Anashambulia sana ile nafasi. Boyeli ni forward anayesimama, lakini kwa aina ya uchezaji wa Yanga wa sasa hivi unamhitaji striker kama Andy Boyeli, kwa sababu ana watu wana uwezo wa kufikisha mipira kwenye position. Ni forward mzuri sana. Baadhi ya goli ambazo kwa anakosa Dube leo, Boyeli pale anafunga. Yaani Boyeli anahitaji mpira umkute mguuni amalize, na ukizingatia leo unaona katimiza majukumu yake. Yanga anacheza vizuri kuliko Simba.
Lakini jana Jonathan Sowah amefunga bao. Unazungumziaje japo kwa bao lilikuwa ni la utata utata, kila mmoja anazungumza lake, lakini ndio bao limeenda kwa alama tatu Simba.
Ni bao la kanuni. Lile goli kama hujui kanuni, huwezi kuamini kama ni goli sahihi au ni la uongo. Lazima unajua kanuni kwanza. Wachambuzi jana ndo nimewavua kofia. Yaani wachambuzi jana hamna alizungumzia lile goli. Nikaja nikagundua wachambuzi wa Bongo hawajasoma. Umeelewa? Kwa sababu kanuni hawazijui. Mimi peke yangu ndo niligundua lile goli ni offside. Mimi nilielewa offside. Wenyewe wakaja wakachambua vinginevyo. Lakini olo ni olo, tumepata alama tatu kwenye uwanja mgumu, jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini watu wanasema leo Yanga amepiga bomu mochwari. KMC michezo minne hajashinda hata mchezo mmoja.
Hii ni vita alama tatu tajiri. Vita alama tatu, iwe maiti, iwe marehemu, iwe kilema, iwe nani. Vita alama tatu, kikubwa ushinde. KMC amepania leo. Kiangalia watu wapiga viatu kweli kweli, lakini ilikuwa ni mechi pia. Hii ndio mechi ya kufukuzisha kocha wa KMC.
Maximo
Nadhani kesho taarifa kwa umma. Kwa hiyo sasa usije ukaamini kwamba wachezaji wa KMC wangecheza chini ya kiwango. Wamepambana sana sana sana. Uimara wa wachezaji wa Yanga ndio umevunja uimara wa KMC. KMC timu nzuri, uwanja wa kwao, mabenchi ya kwao, mataa ya kwao, kila kitu cha kwao. Kumfunga mtu nyumbani sio kazi rahisi kwa kweli. Wamepambana Yanga.
MVP na mchezaji bora wa mchezo huu. MVP wenyewe Yanga ndo anadai. Mchezaji bora wa mchezo Pacome Zouzoua. Unakiri leo hadharani kwamba Pacome ni MVP kuliko Jean Charles Ahoua?
Mimi naamini wachambuzi, waandishi, presenter mnajua mpira. Guys, Pacome ana deserve heshima ya zaidi ya MVP. Kwanza ingewezekana, sisi tungempa cheo gani ambacho kinamfaa, kwa sababu MVP naona kama cheo kidogo. Kufanisha Pacome na Ahoua ni kumkosea heshima mpira wa Tanzania. Tunaudhalilisha mpira kwa sababu kazi anayofanya Pacome inaonekana. Sio kwamba tu ukiwa Simba lazima uwaponde Yanga eti ndio uonekane wewe ni Simba. Mpira mchezo wa hadharani, anachokifanya Pacome kinaonekana. So uende tu kamponde Pacome eti kwa sababu wewe ni Simba, hapana. Pacome quality yake. Mtafute shabiki wa Simba Mike Off muulize hili swali. Si nikwambia wanafiki ni wengi pale. Mtafute shabiki wa Simba yote unamjua wewe ni wa Simba tofauti na mimi. Mike Off muulize Pacome na Jean Charles Ahoua vipi, atakwambia Pacome next level. Kwanza Yanga ni bahati kumiliki ule mchezaji. Bahati kubwa, na atawasaidia. Na mpira unavyopikwa hivi, Yanga pressure anayoipeleka kwenye goli la mpinzani, hata Ahly anafungwa. Hii pressure Ahly anafungwa kwa sababu combination imeanza kukubali. Zile tiktaka 1 2 1 2 zimekubali, na mpira wa kikubwa ndo unacheza vile. So butua butua, so magoli ya offside, so magoli ya vichwa, hapana. Mpira umekuwa chini, unapigwa, watu wanafurahi.
Shabalala yuko kwenye mfumo.
Lakini Mchome, vita tunaona Simba anachukua alama, Yanga anachukua alama, kila mmoja anazungumza lake.
Tutaenda kuishuhudia ligi mwishoni tukampata bingwa, ama kwa namna unavyoona unaona kabisa kuna mtu pumzi itaishia kati na tukamaliza msimu mapema tu.
Kwanza tukubaliane, msimu huu Simba tuna timu bora sana. Yaani ukilinganisha na msimu uliopita, Simba msimu huu ana timu bora sana. Yaani mimi nikiangalia chama langu naliona kweli limeboreka. Sasa na msimu wa mwaka jana. Yanga ubingwa wake tunao sisi. Yaani Simba, Yanga anakuja anachukua alama 6 anakuwa bingwa. Hicho tu ndo kinampaga Yanga ubingwa. Kwa sababu Yanga anajua jinsi ya kutufunga. Na hichi kitu ndio kinanumizaga nafsi. Kama sisi timu kubwa Afrika, kwani tunafungwa na Yanga? Lakini Yanga ukiangalia kwenye picha anatutandika, anatufumua venye anavyojisikia. Kwa hiyo tunaweza tukaenda, umeelewa? Mwezi wa 12 dabi upepo unabadilika. Yanga ashatushona hapo. Tunaenda ukikutana na Singida anatupunguza alama. Azam anatupunguza alama. Tayari mbio za ubingwa tumefanyaje? Tumezipoteza. Lakini kama tutaweza kumkazia Yanga msimu huu, tuna nafasi, kwa sababu timu anayoifunga Yanga hata Simba tuna uwezo wa kuifunga pia. Shida ni dabi, Yanga anatushona na hatuna njia yoyote ya kumkwepa. Quality yake ana uwezo wa kutufunga leo kesho. Kwa sababu gani? Yanga akicheza hamna magoli ya kanuni. Offside offside, foul foul, goli goli. Sasa hapo ndo tunapokwama. Umeelewa? Hapo ndo tunapokwama.
Yeye mchezo ya kanuni.
Goli la kanuni. Yaani wallahi Simba inakuelekea itagombanisha sana wachambuzi na mashabiki. Sana. Kwa sababu ni magoli ambayo hadi uende kwenye Google ndo unayapata. Ukiingia hivi kawaida uyaoni.
Mshambuliaji wenu Mukwala.
Mukwala anarukaruka tu dakika 90.
Eh?
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja. Tumshukuru sana Mwigulu Nchemba kutupasoa. Otherwise msimu huu matatizo yangekuwa zaidi ya mwaka jana. So unaona anatuokoa mara nyingi. Kuanzia CAF, Champions League hadi kwenye ligi, unaona Soa anapambana anatusaidia. Kiukweli tumshukuru mheshimiwa kwa kutupa ule mchezaji, anaonesha kabisa yeye ni mtu wa mpira.
Na Boyeli wa Yanga leo umemwonaje?
Boyeli ni forward, yani Yanga I don't know kwa nini hawamuamini.
Eh?
I don't know Yanga kwa nini hawamuamini Andy Boyeli, lakini Boyeli ni mchezaji mzuri sana. Yaani kama Boyeli anaingia ndani afu anakutana na Pacome, Dumbi ya Max, atafunga sana. Wamwamini tu wamwanzishe, atafunga sana.
Atafunga?
Sana. Yaani kwanza Boyeli kwa visa anavyosimama pale mbele na mipira inavyofika, Boyeli ndio top scorer wa ligi kabisa. Kwa sababu unajua kuna forward anafunga kwa kupambana na kuna forward wanafunga kwa kushirikiana timu nzima. Yanga inacheza kitimu hii, unaona kabisa shambulizi linaanzia nyuma hadi golini. Sasa Boyeli top scorer kwa kweli. Kumfananisha na maforward wengine ni sawa kwa sababu wote ni washambuliaji, lakini Boyeli timu yake ina support kubwa sana.
Lakini nyinyi mnaye Soa.
Soa tunaye, support unayo. Wewe nitajie pale namba 10 mwenye uwezo wa kumlisha Boyeli au winga wenye quality, umeelewa, ya Pacome Peodoh Zouzoua.
Morris Abraham.
Morris Abraham hajafikia Pacome, ni mbingu na ardhi. Morris Abraham, nye subirini derby case, si mwezi wa 12 wao wamesogeza mbele tena. Mwezi ujao hapa kama hawajasogeza mbele, tutamwona Morris Abraham, tutamwona Pacome, alafu kila mmoja ataelewa.
Mnajiania wa.
Kila mmoja.
Jean Charles Ahoua ni mchezaji.